إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuanzia katika siku tukufu ambapo mimi na wewe ummati Muhammad tutakiwa tumsalie sana Rasulullah, ni kuanzia maghrib ya yaum al-Khamis mpaka maghrib ya yaum al-Jum'a, tukathirishe katika suratu Najm aya 43 na aya 44, Mwenyezi Mungu asema wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah mwenyewe anajieleza kwa utukufu wake, asema wa annahu huwa adhaka wa abka, na kwamba yeye ndiyo anaileta kicheko na kilio. Huyu mwanadamu pale anapocheka, aliyeumba kile kicheko ni Allah jalla jalaluhu, na anapolia, aliyeumba kile kilio ni Allah jalla jalaluhu. Wa annahu huwa adhaka wa abka, na kwamba yeye ndiyo anayeleta kicheko na kilio. Yeye Allah ndiyo anayeleta yale mambo yanayomfurahisha mwanadamu akawa atacheka, na yeye huleta zile asbabu za kumsikitisha pengine huyo mtu, maumivu yakamfanya analia. Allah jalla jalalu, yeye peke yake ni mwenye uweza wa kuufanya uso uonyeshe furaha na maudhiko, na pia ni mwenye kuziumba sababu ya hayo yanayofurahisha na hayo yanayomfanya huyu mwanadamu akawa yualia. Albukaa, huku kulia. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika kitabu chake Zadul Mi'ad fi Khairi al-Ibad ameeleza asbab kadhaa zinazomfanya mtu kuwa aliye. Baadhi yake asema kuna bukau rahma wariqa, mtu pengine katika kuhurumia ile huruma yake ikampelekea akawa yualia. Bukau lkhauf walkhashya, inawezekana mtu akawa yuko kwenye khauf akawa analia. Bukau lmahabbati washauq, inawezekana pia mtu kulia kwa mahaba. Una mtoto wako alikuwa amesafiri, leo yuaja, ile ukimwona ile shauq na mahaba ukawa unalia. Bukau lfarah wasurur, kuna kilio cha furaha.
Huyu mtoto wako ikiwa ni wa kike au wa kiume, umemlea kwa uzuri, leo ni siku yake ya harusi, ukawa unatokwa wewe na machozi kwa sababu ya ile furaha, au pengine umepasi mtihani fulani baada ya ile juhudi, ukawa unafurahi. Kuna bukau ljaza min wurudi lmulim wa adam ihtimalihi, majonzi yamekujia, zimekuja habari ambazo hazizuiliki. Kumetokea aksidenti mbaya, waambiwa walioko kwenye gari pengine wote wamekufa, ikawa wewe watokwa na machozi walia. Kuna bukau lhuzn ya huzuni, na kuna bukau lkhauf. Bukau lkhauf, kilio cha kuwaogopa kitu, na kuna bukau lhuzn. Nini tofauti ya mambo mawili? Ma huwa alfarq baina alkhawf walhuzn? Nini tofauti ya khauf na huzn? Khauf inakuja kabla ya jambo kutokea, unakuwa na khaufu ya jambo halijatokea. Alhuzn, huzuni inakuja baada ya jambo lishatokea. Tofauti ya khauf na huzn ni kuwa khauf jambo halijatokea, ushaingiwa na uoga. Huzn ni jambo lishatokea. Kuna bukau dhuf, kilio cha udhaifu. Unaona dhulma au unadhulumiwa na huwezi kujitetea, ikawa mtu analia, laiti mimi ingekuwa pengine na watu wa kusaidia hapa, yaitwa bukau dhuf. Kuna na bukau nifaq, Allahumma la taj'alna minhum, wa huwa an tadmaa al-ain wal qalbu qasin. Bukau nifaq ni kuwa jicho latoa machozi, lakini moyo uko vile vile, moyo mgumu, hautaki kuswali, hautaki lolote. Mungu atatusameh. Kuna bukau almustaar walmustajir alayhi, Mungu atatusameh hili. Tumshukuru Allah, katika miji yetu aina ya kilio hichi ambacho nataka kukieleza hakuna. Kuna nchi fulani, na hapa nakwambia mpaka Masri iko, kuna wanawake wanalipwa, kumefiliwa pale, wao kazi yao waje walie na walize watu, wajidai walia kweli kweli, kumbe washalipwa. Bukau almustaar walmustajir. Halafu kuna bukau almuwafaqa, kilio cha muwafaka. Mtu amekwenda pahali, mara anaona watu wanalia, hajawauliza na yeye analia, hajajua bado kwa nini hawa wanalia. Bukaul muwafaqa. Tumekutajia aina ya vilio hivi vyote, na wengi wetu ya ima umepitia au umeona. Kilio kitukufu kabisa, kilio kitukufu kabisa ni rajulun dhakara Allaha khaliya fafadat ainah, mtu anapolia, anapokuwa anamdhukuru Allah, yuko peke yake, saa ile anamkumbuka Allah mpaka moyo wake unakuwa tupu, hakuna analolifikiria isipokuwa katika kumdhukuru Allah. Fafadat ainah, macho yake yakatokwa na machozi. Albukaa min khashyati llah, analia huyu kwa ajili ya kumhofu Allah jalla jalaluhu. Inawezekana ametenda madhambi, ameshayatenda, sasa amekumbuka, yuko peke yake, Anatawadha, anaswali, anamlingania Allah, anakumbuka kuwa haya madhambi aliyenikataza ni Allah jalla jalalu, na yeye peke yake ndio aliyenistiri nilipokuwa nikiyafanya haya madhambi. Sasa narudi kwake yeye. Ndio siku zote twasema, unapofanya maasi yoyote, kumbuka kwanza maasi yale, maovu yale aliyeyakataza ni Allah. Usitoke ukenda ukamweleza kiumbe yale maasi uliyoyafanya, usitoke ukenda ukamweleza kiumbe. Allah amelikataza lile jambo, wewe umelitenda, Allah ashakusitiri, nenda urudi kwa Allah, mlilie Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa shay'un ahabba ila Allah min qatratayn wa atharain. Sikiza vizuri alhabib hii hadith. Laisa shay'un ahabba ila Allah min qatratayn wa atharain, hakuna kinachopendeza mno kwa Allah kama matone mawili na athari mbili. Matone, wajua tone, kitu kinapotona. Hakuna kinachopendeza mno kwa Allah kama matone mawili na athari mbili. Sasa anaeleza yale matone mawili ambayo yanapendeza mno kwa Allah. Mtume anasema qatratun min dumu'in fi khashyati llah, tone la chozi kutokana na kumwogopa Allah. Lile tone la chozi linapotoka kwa kumcha Mwenyezi Mungu, Allah analipenda mno tone hilo. Qatratun min dumu'in fi khashyati llah, tone la chozi kutokana na kumwogopa Allah. Wa qatratu damin tuhraqu fi sabilillah, na tone la damu lililochuruzika kwa njia ya Allah. Mtu amekwenda kwenye jihad, pengine amejeruhiwa, lile tone la kwanza linapotoka ni tone la damu lile linampendeza Allah jalla jalalu. Maudhui yetu leo albukaa min khashyati llah, ni mtu kulia katika kumhofu, kumcha Allah jalla jalalu. Wa amma al-atharan, tulianza kwa hadith kwa kusema laisa shay'un ahabba ila Allah min qatrataini wa atharaini, hakuna kinachopendeza mno kwa Allah kama matone mawili na athari mbili. Matone mawili tumesema, la kwanza ni tone la tozi linapotoka kwa kumwogopa Allah, na tone la damu lililochuruzika kwa njia ya Allah. Ama athari mbili, fa atharun fi sabilillah wa atharun fi faridatin min faraidillah, athari katika njia ya Allah. Hatua umekwenda katika jihad, umejeruhiwa, ukatokwa na damu. Ya pili, wa atharun fi faridatin min faraidillah, na athari ya faradhi miongoni mwa faradhi ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Alhabib, kila siku asubuhi huyu muadhin alfajiri, kumeongezwa kitu ambacho hakiko kwenye adhani nyingine. Muadhin baada hayya ala salati hayya ala alfalah anasema as-salatu khairun minan naum. Wewe unaamka, wewe unatawadha, unatoka ile njia. Kila siku unakwenda masjid na kila siku unarudi. Ya Allah, kila siku unakwenda na kila siku unarudi, kumbe unaweka athari katika ile ardhi. Msamba wa kwanza, msamba wa pili, nyayo ya kwanza, nyayo ya pili. Wewe unakwenda kila siku na unarudi, unaweka athari.
Swala, wewe unasujudu mwaka ingia mwaka kutoka, mpaka katika uso wako kwenye bapa kuna kuja alama, kwenye magoti yako kuna alama. Kila siku na baada ya samia Allahu liman hamida, unateremka na magoti pale, unakaa baina sijdatain, unakaa katika tahiyatu, magoti yako yanaishika ile ardhi kwa ule uzito wa mwili wako, zinakuja alama kwenye magoti yako. Alama hii ni athar. Unakaa kwenye tashahud, kwenye tahiyat, kwenye mguu hapa ziko athar. Katika saum mtu anaipata athar. Chakula kiko, maji yako, ahli yako, uliambiwa wewe zawajtuka wa ankahtuka, umeozeshwa wa halali, unaruhusiwa wewe kumingililia. Unaambiwa la, Ramadhan kutoka wakati huu mpaka wakati huu huruhusiwi kumingililia ahli yako, huruhusiwi kumwingililia. Na wewe ukasema labbaik, ukaikubali. Chakula kiko, friji iko, joto hilo la nde, hufungui friji ukanywa maji ya baridi. Athari iko ndani ya mdomo, mdomo umekauka. Alhabib, waliojaliwa kwenda haji, athari iliyoje hiyo! Kiumbe huyu ambaye yuko haji ana labbi, anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Mtu huyu Muislamu huyu ametoka na begi lina nguo zake kadhaa, yeye mwenyewe ikiwa mvaa shati na suruali, ikiwa mvaa kanzu na kofia, anafika miqat, anaambiwa nguo zote hizi hazifai tena. Ya subhanallah, nguo zote, wata wewe, wata mfalme, hakuna tena. Watu wote wanafaa nguo aina mbili, basi zile ihramu kwa juu na kwa chini kama kikoi, wote wote wanalabi. Ile athari ya haji ni ya ajabu. Kila unakokwenda nguo ulioivaa ni ile, jasho hapo, kusukumana na watu. Wewe wazungumza ummati Muhammad, umma usiopungua watu milioni 2. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Athar iko, athar ya swala, ya saum, ya hija. Kuna athari ya sadaqa. Umemalizikiwa, zimebakia pesa kidogo, fajaa anatokea mtu maskini fakiri, anakujia, hebu nisaidie. Iblisi anakuja haraka, anakwambia angalia, zilizobaki 500 na leo ni tarehe 21, haiwezekani. Unapigana, unakwenda pengine una change, unampa. Nimeelezwa kisa Saudia, yuko bwana alikuwa yuwatoka kazini katika saa 10:30, saa 11, mwisho wa mwezi kumebakia kama siku 3 4, amebakisha katika bajeti yake mfukoni mwake pesa alizonazo ni riali 50, yani hata kumpeleka mpaka mwisho wa mwezi ni tabu. Asema nilipokuwa naenda kwenye gari, Kule kuna hawa Bangladeshi au wengine Wahindi wenye kuosha magari, jua kali la ajabu. Sasa yule aliyekuwa akiosha magari ansimama, jua niangalia, ya Allah, namuona vile ulimi wake yani ulivyo, yani wamuona kuwa huyu amepigwa na jua na kisawasawa, au na haya tu kumwambia nipe. Asema sasa akili yanambia nimpe nisimpe. Ibilisi amwambia sasa utampaje na zilizoko ni hizo 50, kuzungumza 50 riali. Asema hapana, mimi nitampa. Asema nikazitoa, nikaenda nikampa yule maskini, nikaingia kwenye gari, nikaenda zangu nyumbani, nimelala. Siku ya pili nimekuja kazini. Jamani, hichi kisa ni cha kweli kabisa. Huyu bwana asema yeye afanya kazi hospitali, amemjia daktari ambaye ni Msiria lakini ana American citizenship. Amemjia huyu bwana amwambia, nisikize, mimi nina riali 500. Sikiza vizuri ndugu yangu, yeye jana mtoa 50. Huyu daktari ankuja amwambia, mimi nina riali 500, ikiwa wewe ni muhtaji zitumie, ikiwa wewe wataka nitafutie maskini, ikiwa wewe wasitukua mimi nahesabu ninaitoa ni sadaka, ikiwa utawapa wengine. Huyu bwana ameanza kulia mbele ya yule daktari. Yule daktari ambaye una nini? Amwambia la la la, haiwezekani, mimi nakupa wewe lia. Akamwambia, jana nilipokuwa natoka kazini nilikuwa na riali 50 peke yake, sina tena zaidi. Nikamwona mtu ambaye ni muhtaji, mimi nikampa zile, sasa sina kitu. Nimekuja leo, Allah amesahilisha, amekuleta wewe unipe mara 10. Wa atharun fi faridhatin min faraidh Allah, na athari ya faradhi miongoni mwa faradhi za Allah. Unapokuwa wenda msikitini, ndugu yangu, tumesema usivunjike nguvu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ainani la tamassuhuma an-nar abada, macho mawili hayataguswa na moto kabisa. Aina ya macho mawili haya asema, ainani la tamassuhuma an-nar abada, ainun bakat min khashyati llah wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema macho mawili hayataguswa na moto, jicho lilolia kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu na jicho lililokesha likilinda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Macho mawili hayataguswa na moto, jicho lilolia kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Moja, umesoma Qur'ani ndugu yangu, uko peke yako unaisoma Qur'an, mara unahisi kuwa macho yako sasa yanabubujikwa na machozi. Nimesema nilipotangulia, yaumul qiyama, Allah jalla jalaluhu, Allah jalla jalaluhu kwa utukufu wake jua ataliteremsha. Vipi? Si kazi yako wala si kazi yangu, litakuwa kali mno. Watu wanafufuliwa hufatan uratan ghurla, watu watafufuliwa hufaa, hawana viatu, hawana viatu, kilugha kwetu mguu tupu, sijui wahitaji wao, ura uchi, ghurla. Wewe na mimi ambaye umetahiriwa, kile kigozi chako kile kilichokuwa kintolewa waregeshewa. Jua kali namna hiyo, watu kitu ambacho watakitamani siku hiyo ni kivuli. Ndipo pale aliposema sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu aina saba ambao Allah siku hiyo atawaweka katika kivuli chake. Kivuli aina gani hatukijui. Mmoja wao katika hao Rajulun dhakara Allah khaliya, mtu aliyemdhukuru Mwenyezi Mungu. Na moja katika dhikri kubwa ya Mwenyezi Mungu ni kusoma Qur'an. Kusoma Qur'ani ndiyo dhikri kubwa tukufu kabisa. Unasoma mara unahisi machozi yanakuteremka. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ainah, machozi sasa yakaanza kumtiririka. Ainani la tamassuhuma nar abada, Mtume asema macho mawili hayataguswa na moto, mojawapo ainan bakat min khashyati llah, jicho lilolia kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan ibnu Abdullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijilinda na mambo kadhaa. Kati ya hayo, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yastaidhu min alqalbi alladhi la yakhsha fayaqul Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amkinge, amlinde na mambo yafuatayo, akimwambia Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kwako kutokana na, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakutaka unihifadhi na mambo yafuatayo. Min ilmin la yanfa, kutokana na elimu isiyonufaisha. Ilmin la yanfa. Sikiza vizuri ndugu yangu, kila mmoja wetu sasa ana mobile mfukoni mwake. Chochote ambacho akiona kuwa wewe hakikufai duniani wala akhira, delete, futa, usisambaze. Usisambaze aina yoyote ya elimu isiyofaa, kichekesho cha uongo, habari za uongo, habari ambazo hazina uhakika. Min ilmin la yanfa, najilinda kwako kutokana na elimu isiyonufaisha. Wa min qalbin la yakhsha, na moyo usionyenyekea. Qalbin la yakhsha, moyo usionyenyekea. Iombe hii dua, iombe dua hii. Imeombwa na Sayyidul Awwalina wal Akhirin. Dua hii imeombwa na Sayyidul Anbiyai wal Mursalin, imeombwa na Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha, moyo usionyenyekea. Muombe Allah. Pengine wajiona nikisoma Qur'ani, mbona mimi najikuta kuwa fikra zangu ziko nje, ninapoomba mimi siko hadhir, ninaposwali siko hadhir, ninapomsujudia Allah siko hadhir. Mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba. Nafsi isiyoshiba, haitosheki, anavyopewa huyo mtu hatosheki. Wa min da'watin la yustajabu laha, na dua isiyokubaliwa. Allah jalla jalaluhu wasema kwa utukufu wake kutuonyeshea utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kathirisheni kumsalia Rasulullah, wa bil asah yawm aljumaa, kathirisheni kuwaeleza watu nyumbani, wake, watoto, ahli, utukufu wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Rabbana ighfir lana waliwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lijamii mauta almuslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lana warhamna idha ma saru ila ma saru ilayhi tahta aljanadili watturabi wahdana. Allahumma inna nas'aluka husna alkhatimati 'inda almaut. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwihim ya rabbal alamin. Allahumma arham mautahum, ishfi mardahum, dawi mardahum, ujbur kasrahum ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.